Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anahadithia Sahaba Jabir, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, nasema alifariki mtu miongoni mwao wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofariki wao wakamfanyia mambo matatu. Anasema faghassalnahu wa hannatnahu wa kafannahu, tukamkosha, tukamtia manukato, kisha tukamvika sanda. Baada ya hapo wanasema tukienda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqulna, tukamwambia Mtume, tusalli alayhi, utamswalia huyu? Anahadithia Mtume akapiga hatua kusogea mbele kutaka kumswalia. Thumma qala, kisha Mtume akasema, akauliza, alaihi dainun, ana deni huyu, anadaiwa? Anasema tukasema dinarani, anadaiwa dinari mbili, deni analo. Anasema tuliposema hivyo, fansarafa, Mtume akaondoka, akabeba deni la dinari mbili zile kuwa atalipa yeye. Sahaba Abu Qatada aliposema atalipa, anasema tukienda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Qatada akamwambia Mtume, dinari mbili juu yangu mimi nitalipa deni lake. Mtume akamwambia akiuliza, kwa hiyo haki ya mwenye kudai itakuwa iko kwako, na huyu maiti sasa dhima ya hizi dinari mbili imetoka, haiko kwake. Qatada akasema naam, ndiyo. Aliposema hivyo, fasalla alayhi, Mtume akamswalia yule mtu. Anahadithia Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiletewa mwili kuswalia wa mtu anayedaiwa, akiletewa mwili kuswalia, fayasalu, Mtume anauliza, hal taraka lidainihi min qada'in, ameacha huyu kwenye deni lake wa kumlipia, yupo anayelipa deni? Fa in hudditha annahu taraka wafaan, akiambiwa kwamba ameacha kweli utaratibu wa deni kulipwa, salla alayhi, Mtume anamswalia. Wa illa, kama si hivyo, qala, alikuwa anasema sallu ala sahibikum, mswalieni mwenzenu. Maneno haya yatufunze juu ya uzito wa suala la deni, kwamba haifai kabisa Muislamu kama huna sababu za lazima kuwa lazima uwe na deni, ukajitwisha mzigo wa kuwa na deni. Fanya kila namna ya jitihada, isiwe unachukua, na huo umewekwa ndo utaratibu hata wa kwenye dunia leo, kwamba usikope kama huna lazima ya kufanya hivyo. Na kwa uzito huu tunawaambiwa alikuwa akifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatufundisha sisi, kama ambavyo wanazuoni wanatuambia aya ndefu kabisa katika Qur'ani ni aya inayozungumzia madeni, kuonyesha uzito wa suala la deni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anahadithia Mama Aisha alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu katika swala. Dua alikuwa akiomba, anasema Allahumma inni a'udhu bika minal ma'thami wal maghrami. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako na madhambi na najilinda kwako na deni.
Mama Aisha anasema, akasema mtu mmoja kumuuliza kwamba ma akthara ma tasta'idha min almaghrami ya Rasulullah, vipi unafanya wingi wa kujilinda kwa Mwenyezi Mungu na deni? Akasema, inna ar-rajula idha gharima haddatha fakadhaba, mtu akiwa na deni hulazimika wakati wa kuzungumza akasema uongo. Wa wa'ada fa akhlafa, na hulazimika kuweka ahadi na kisha akashindwa kutimiza. Tutumie dua hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi na atuepushe na madeni. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin faktubuhu. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makazini kule tulikoajiriwa, tusilazimishe kuchukua madeni tukawa tunadaiwa, ikawa hakukuwa na lazima ya kufanya hivyo. Kabla ya kuchukua mkopo ule, jikague vizuri, jiangalie vizuri kama ni lazima ya kufanya hivyo. Kabla ya kumkopa jirani yako, kabla ya kumkopa ndugu yako, angalia vizuri kama kuna lazima kufanya hivyo. Lakini kumewekwa utaratibu katika dini yetu, ukikopa nia yako iwe kweli unakusudia kulipa. Kama nia sio hivyo, tayari unaingia kwenye tatizo. Anatufunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pale aliposema, man akhadha amwala nasi, yoyote mwenye kuchukua mali za watu, yuridu adaaha, kwa nia ya kwamba anakopa huyu lakini anakusudia kurejesha, addallahu anhu, Mwenyezi Mungu atamuwafikisha, atamuwezesha aweze kulipa. Waman akhadha yuridu itlafaha, na yule anayechukua hana nia ya kulipa, toka pale anapochukua ule mkopo, anamkopa ndugu yake, hana nia ya kulipa, atlafahu Allah, Mwenyezi Mungu atamuingiza kwenye kuharibikiwa na kuharibika kile ambacho yeye kachukua ile mali. Haitokuwa itakuja kukaa na kumfaa, itaharibika, itakuwa ni hasara kwake yeye. Kwa hiyo nia ikiwa nzuri inakuwa ni sababu yenye nguvu kabisa ya riziki na kumuongezea mtu kipato chake na kukidhi haja zake na kumuondoshea shida. Na nia ikiwa mbaya inakuwa ni sababu ya kuharibikiwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe wakati ule tunakopa nia zetu ziwe nzuri. Lakini pia dini yetu inatufunza, anatufunza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukikopa na unao uwezo wa kulipa, usichelewe kumlipa yule aliyekukopesha, kwani kufanya hivyo ni dhulma. Mtume ameita, ametuambia matlul ghina dhulmun, kuchelewesha kulipa deni wakati unao uwezo wa kulipa. Anayekudai kakufata, uwezo wa kumlipa unao. Wakati mwingine unaweza kumlipa hata mara tano ya lile deni, lakini unaona raha kumchelewesha tu.
Unaona kama vile ukilipa unampa bure. Kuchelewesha kulipa wakati unao uwezo ni dhulma. Sehemu nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, layul wajidi yuhillu irdahu wa uqubatahu, yule mwenye uwezo wa kulipa halafu akawa hataki kulipa, anachelewesha kulipa na uwezo anao, anahalalisha kuvunjiwa heshima yake na anahalalisha kuadhibiwa. Kuvunjiwa heshima yake vipi? Inakuwa halali kwa anayemdai kutoka na kusema bwana fulani kanidhulumu. Na kama pale pahala jambo limepelekwa kwa kadhi, inakuwa ni halali sasa kwa kadhi kumwadhibu mtu huyu. Kwa hiyo jambo jema, ukikopa na unao uwezo wa kulipa, usichelewe kulipa. Na mwenye kukopesha naye kuna utaratibu, asikopeshe kwa lengo la kuwa ndani ya kule kukopesha yeye anapata manufaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu qardhin jarra manfa'atan fahuwa riba, kila mkopo ambayo kwa kukopesha kule ndani yake kunaleta manufaa, mkopeshaji anapata manufaa, hiyo ni njia au aina katika aina za riba. Kwa sababu mkopo maana yake ni kumsaidia yule aliyokuwa na tatizo aondokane kwenye lile tatizo, si kupata faida kutokana na tatizo lake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kheri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye tuone uzito wa madeni, kwa hivyo tusiingie kukopa kama hatuna dharura ya kufanya hivyo, na atuwezeshe tukikopa kama tunao uwezo tulipe madeni yetu. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.